Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Naitwa Fatma Mbaraka Hashim, ni mtendaji kutoka kitengo cha elimu mjumuisho na stadi za maisha kilichopo ndani ya Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wizara yetu kutupatia fursa ya kuja huku Dodoma kwa ajili ya ziara ya mafunzo. Na ziara yetu hasa lengo lake ni kuja kujifunza ni kwa kiwango gani wenzetu wanawashughulikia wanafunzi wenye mahitaji maalumu, ili na sisi haya ambayo tutayapata hapa tuende tukafanyie kazi. Sambamba na hilo, tumevutiwa sana na ile idea ambayo huku iko ya ubainishaji na upimaji, kwamba mtoto kwanza kabla ya kuingizwa katika madarasa kwa ajili ya kwanza kujifunza anafanyiwa ubainishaji, na sio kwa watoto wote tu, lakini ni wale watoto ambao wana viashiria kwanza ndo ambao wanafanyiwa upimaji. Baadaye baada ya kufanyiwa upimaji, na huu unasaidia kwamba ubainishaji na upimaji ni kitu kizuri ambacho kinasaidia kujua ni kwa kiasi gani au ni kwa kiwango gani mtoto ana changamoto, na kwa changamoto ile ndo inasaidia kupatiwa afua stahiki mapema, kwa sababu tatizo linavyotambulikana mapema ndo hivyo hivyo ambavyo utatuzi wake pia unakuwa ni mzuri zaidi au unakuwa unasaidilika mapema. Kwa sababu ya haya, kuna baadhi ya wazazi anakuwa hatambui kama mtoto wake ana changamoto mpaka atakapokuja skuli. Kwa hiyo kama programu hii au shughuli hii itakuwa inafanywa skuli, basi tutaweza kuwasaidia watoto na tutaweza kuwasaidia wazazi sambamba na kuweza kuisaidia jamii yetu na kuondokana na changamoto hii na kuhakikisha kwamba watoto wote hawaachwi nyuma na wao wanajifunza kama watoto wengine hata kama ana changamoto za kimaumbile. Wazazi tutahakikisha kwamba kwa sababu na sisi kule tunazo serikali za mitaa kwa ngazi ya shehia, sambamba na ngazi ya shehia, sisi kwa upande wa Zanzibar tuna kamati za skuli. Kamati za skuli zina play part kubwa katika swala zima la kutoa taaluma kwa au kuifikisha taaluma hii kwa wazazi wenzie wao. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba taarifa hii inawafikia. Lakini kwa sababu sambamba na hilo, ziara hii imekuja, yani tumekuja kujifunza kwa ajili ya kwenda kutengeneza mwongozo vile vile. Hasa mwongozo huu utaainisha majukumu ya kila mmoja wetu, kamati ya skuli, wazazi, skuli yenyewe, uongozi wa skuli, wizara, kitengo na vitengo vitakuwa na majukumu gani. Kwa hiyo katika mwongozo huu kila mmoja atabainishiwa majukumu yake na tutahakikisha kwamba wazazi inawafikia taarifa. Kuna njia nyingi za kuwafikia wazazi. Kwanza ni kamati yetu ya skuli, pili ni wanafunzi wenyewe ambao wanasoma pale, tatu ni kupitia vyombo vya habari, na la nne vile vile kupitia mawasiliano ya kisasa kwa njia ya simu. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba wazazi inafikia taarifa ya kutosha na tutahakikisha kwamba hakuna atakayeachwa nyuma au mtoto yote hakuna ambaye atabakia nyumbani bila kuletwa skuli.
Asante kwa majina, naitwa Mwanana Kasim, ni by professional, ni daktari wa masikio au ni audiologist. Nimetokea Wizara ya Afya Zanzibar, nafanya kazi katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja Zanzibar.
Umejifunza nini kwenye kituo cha upimaji Nkuhungu?
Okay, katika kituo cha upimaji cha Nkuhungu nimejifunza mengi. Kwa ufupi, katika swala zima la upimaji, especially katika kuwapima watoto wenye ulemavu wa usikivu, nimeona jinsi kituo kilivyokamilika, hususan katika swala zima la walimu ambao wamepata special education kuhusu fani hizo, na vile vile katika swala la vifaa nimeona kwamba wana vifaa vya kutosha. Nimeona pale kuna mashine za kupimia usikivu kama audiometers. Nimeona chumba cha kupimia usikivu pia kiko katika standard, na vile vile katika masuala ya vifaa ambavyo vinatumika katika kuwapima watoto wenye changamoto ya akili, naona pia wako vizuri.
Jina langu naitwa Wahida Othman Omar, natoka Wizara ya Elimu Zanzibar katika Idara ya Elimu Mafunzo ya Amali. Lengo la ziara hii kuja kujifunza katika jiji la Dodoma au mkoa wa Dodoma mambo mbalimbali yanahusiana na elimu mjumuisho. Ziara yetu imepangwa kutembelea katika vituo vya upimaji Pamoja na vituo vya ufundishaji kwa watoto walio na mahitaji maalumu. Tunashukuru tumejifunza mengi kupitia ziara hii. Kikubwa zaidi nilichojifunza ni kwamba katika kituo cha upimaji Nkuhungu pale pana mambo mazuri mengi. Kwanza nimejifunza madarasa jumuishi, namna ambavyo wanafunzi wenye mahitaji maalumu wanashirikiana darasani pamoja na watoto wengine. Lakini ndani ya kituo tumepata kuona vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika ndani katika chumba cha watoto wasioona, katika chumba cha usikivu. Kwa tumepata kujifunza mengi kupitia mle. Lakini pia ziara hii imetupa nafasi ya kutembelea katika skuli za elimu awali kwa upande wa Dodoma ambao wana mahitaji maalumu na hawana mahitaji maalumu. Tumeona walimu pamoja na wakuu wanajitahidi kwa kiasi kikubwa kuwashirikisha watoto wetu ili kujifunza na kupata elimu ya lazima katika maisha yao. Basi.